Ikiwa sasa hivi wasanii wengi mbalimbali, kila mmoja anazidi tu kuonyesha ni kwa jinsi gani anaendeleza mahusiano yake, kila mtu akiwa na partner wake. Ikiwa sasa hivi ni mwendo wa pakua na mimi nipakie, ama tunaweza tukasema mwingine anachukua alafu mwingine ukiondoka mwingine anachukuliwa anawekwa. Sasa kulingana na kama tunavyofahamu sasa hivi mwanakaka Diamond Platnumz yuko na mpenzi wake mpya mwanadada Tanasha Donna, na wakiwa na mapenzi ambayo ni ya muda mrefu kwa sasa hivi, na mwanadada yule akiwa anatarajia kabisa kujaliwa mtoto wa kiume ambaye wanamtarajia kwa hizi siku za usoni ambazo zinakaribia kwa miezi ijayo michache tu, mwanadada yule Tanasha Donna atakuwa ameweza kufanikiwa kumpata yule mtoto ambaye wanamtarajia wa kiume. Sasa kulingana na story ambayo sasa hivi inaendelea kabisa, mwanakaka Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiweka picha ya mwanadada Tanasha Donna, alafu akaweza kuandika caption fulani hivyo ambayo ilizua gumzo sana na watu wakajiuliza, ina maana Diamond Platnumz kuandika hivi vipi? Ina maana wanawake wote hao ambao ameweza kuwa nao, kukaa nao, akuona mpaka sasa hivi ameweza kuandika hivi kwa mwanadada yule na kumvulia kofia na kumpa heshima zote. Je, ni ukweli ya kwamba atatulia kwa staili hiyo hapo? Maana tunafahamu mwanakaka Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano na wasichana wengi sana ambao walikuwa ni wapenzi wake na wakamake headline sana katika mitandao ya kijamii, watu wakizidi kufuatilia, akawa anaahidi mambo mengi sana, kuwaoa na maneno mengine mengi ambayo yeye alikuwa anayasema. Lakini kwa kulingana sasa na ile story ambayo yeye ameiandika ama kile kicaption ambacho ameandika baada ya kuposti ile picha ya mwanadada Tanasha Donna, akazungumzia ni kwa jinsi gani ambavyo mwanadada yule sasa hivi anamkosha moyo wake, yani anamridhisha kwa namna moja ama nyingine, akifurahishwa na tabia yake, na mwanadada yule akizidi akitupiwa pongezi na kupewa sifa kedekede sana kwa hapa Bongo. Unaambiwa mwanadada mtulivu, mwanadada mzuri ambaye hapendi shari, hapendi maneno. Yeah, there we go, na staili zingine kama hizo hapo. Kulingana na hiyo story ambayo mwanakaka Diamond Platnumz ama hicho kicaption ambacho aliweza kukieka baada ya kuweka picha alafu akaandika sasa caption ya kumuhusu mwanadada mwanamke ambaye sasa hivi anamfurahisha. Yeye anaamini hivyo, kwa wale wengine wote hajaona kitu. Alikuwa na mwanadada Zari the Boss Lady, amekuwa na Wemasepetu, amekuwa na mwanadada Hamisa Mobetto na wengine wengine wa chini chini ambao ni chini ya carpet ambao hawakutrend sana katika mitandao ya kijamii, lakini aliwahi kuwa nao. Kwa nini ina maana ya kuona kile ambacho amekiona kwa mwanadada yule Tanasha Donna, ama kuna nini hasa kinachoendelea? Amezidi kumwagia mpenzi wake sifa nyingi sana sana sana, na tunafahamu si kwa mara ya kwanza mwanakaka Diamond Platnumz ni kawaida yake kuwamwagia wanawake ambao wanakuwa nao katika mahusiano sifa kedekede kulingana na uzuri wao na jinsi ambavyo yeye anawafeel, anavyojisikia akiwa nao na mambo mengine mengi kama hayo hapo. Lakini at the end of the day anakuja kuachana nao, inakuwa kama staili fulani hivi amerusha, alafu anakuwa anaendelea na mahusiano mengine. Sasa inakuwa inazua gumzo, inakuwaje kwa mwanadada huyu Tanasha? Je, hizi sifa zitakuwa tu kama zile zingine ambazo amewamwagia wanawake wake wa nyuma na akaweza kuwaacha, ama kwa huyu hapa atakuwa ndo anastiki na kutulia? Na kama alivyoweza, tukifanya throwback time ya nyuma, mwanakaka Diamond Platnumz ameweza kumsifia mwanadada huyu sana na kumlinganisha na maex zake ya kwamba yeye ana tabia kitofauti, ana heshima, si mtu wa mitandao ya kijamii, ni mtu ambaye anamsikiliza na pia si mgomvi na vitu vingine vingi ambavyo amezidi kumrushia sifa hizo ambazo mwanadada yule anazo na kumwagia sana mbele za watu na mbele za kadamnasi, na akaweza pia kufunguka kwa vijana ya kwamba wachape kazi alafu wasikosee kama yeye alivyokosea huko nyuma. Laiti angekuwa na subira angeweza tu kumpata mwanadada Tanasha, ila kwa sababu yeye aliona kuharakia kidogo, lakini sasa imekuja kuwa hivyo ambavyo ilikuwa. Lakini angejua, angekuwa na subira kidogo, angempata mapema na asingehangaika huko kote, kwa sababu alichokuwa anakitafuta mwisho wa siku akipata tena. Hiyo ndo story ambayo sasa hivi mimi nakusogezea na kuambia sasa caption ambayo mwanakaka Diamond Platnumz ameiandika baada ya Posti picha ya mpenzi wake mwanadada Tanasha Donna. Sasa umbea bana, ama nikwambie tu story. Unajua wadaku bana, siku zote lazima wakutafutie kile ambacho kinakustahili. Watu wakazidi kufunguka mengi sana baada ya Diamond Platnumz kumposti mwanadada yule Tanasha Donna na kuweza kuandika caption kama hiyo, akamtupia maneno mengi sana na kumuuliza, kweli utatulia ama utazingua tena kama ulivyozingua kwa mwanadada Zari the Boss Lady, Wemasepetu pamoja pia na mwanadada Hamisa Mobetto, ama ndo hivyo, ama hapa ndo umeona utulie na ustiki na chombo chako hichi kutoka kule nchini Kenya. Sasa mwanakaka Diamond caption yenyewe aliandika hii hapa, aliweza kumposti mwanadada Tanasha Donna alafu akaandika, roho yangu mie uliyenifanya nitulie kama maji ya mtungi, eh? Ya, kwa hiyo hapo ndipo ambapo ameona atulie sasa hivi. Kwa hiyo yani atikisiki, afanye nini wala acheze. Ametulia kule kwenye ule mtungi ambaye mtungi mwenyewe ndo huyo hapo mwanadada Tanasha, alafu maji sasa ndo yeye. Kwa hiyo ametulia kabisa kuhakikisha kabisa ya kwamba anaendelea kumfurahisha mtu ambaye anamkubali na kumpenda kwa namna moja ama nyingine. Lakini mwanakaka Diamond Platnumz si mara yake ya kwanza, tunakumbuka alishawahi kuhojiwa akiwa katika mahojiano yeye na mpenzi wake mwanadada Zari the Boss Lady, na akaweza kuahidi kwamba kabisa kwa Zari ametulia, hahangaiki popote wala hadhani kwenda popote, atakaa naye, atastick naye na wataendeleza kulelea watoto wao wawili kipindi ambacho ana Tiffah na Nillan. Lakini ikawa ndivyo sivyo, at the end of the day wakaja wakazinguana au wakaachana. Akaweza kumkosea mwanadada yule, kwa hiyo mwanadada yule akaona si vyema aendelee kubaki, akaamua kuondoka. Ina maana hii inadhihirisha kabisa kwamba mwanakaka Diamond Platnumz anaongea tu, lakini kutimiza atimize. Hatujui sasa kwa mwanadada Tanasha Donna anaweza kweli akatimiza, akaendelea kukaa naye na kuishi naye na kumuonyesha mapenzi ambayo anastahili kuonyeshwa, ama pia anaweza akaondoka kama alivyoondoka kwa mwanadada Zari the Boss Lady na kwenda kuchepuka nje, alafu akarudi yule mwanadada akaona this one haiji kabisa, yani akaona inakuwa kama so fresh, ananrushia. Kwa akaamua kabisa kukacha tu na kuondoka na ku leave the house, nikimaanisha kwamba akaamua kuachia madale yao akae nayo, yeye akaamua kuondoka na kwenda kuendeleza maisha yake kule South Africa. Hatuzungumzi hivi kwa kuwa kile ambacho amekiandika basi anaweza asiteleze, kuna kuteleza, lakini basi anatakiwa japo ashuke ama aombe msamaha. Lakini kwa mwanadada Zari alimkosea mwanadada yule, akawa anasubiri japo hata mtu atashuka atamuomba samani, lakini mwanakaka yule hakufanya vile, hakuomba msamaha wala hakushuka, akaendelea tu kustiki vile vile huku amemkosea bila kujuta, bila kuomba samani, na kosa lenyewe lilikuwa ni yeye kwenda kuzaa na mwanadada Hamisa Mobetto, akashindwa kumwomba msamaha mwanadada Zari the Boss Lady, akaendelea tu kutulia na kuchukulia poa, kwa sababu yeye aliamini hivyo ambavyo aliamini, hawakuona kama kuna umuhimu wa kuomba msamaha. Lakini laiti angeomba msamaha leo angeendelea kuwa na mwanadada yule Zari the Boss Lady, lakini hakuomba msamaha. Sasa na kuhusiana na hii caption ambayo ameweza kuiandika ambapo anamkubali sana mpenzi wake sasa hivi ambaye yuko naye mwanadada Tanasha Donna, kwamba amemfanya atulie na yeye ni roho yake na ametulia sana sana kiukweli kama mtungi wa maji kwa mwanadada yule. Lakini hata kwa Zari aliahidi vitu vyote hivyo na aliandika, aliongea kwenye media mbalimbali, wakienda kwenye interview mbalimbali, kwenye kila kitu ambacho alikuwa anakifanya na mwanadada yule alikuwa anazungumza, na hata akaweza kukiria kwamba kama akimkosea mwanadada yule basi atapiga magoti kutoka hapa TZ mpaka huko alipo, hata kama yuko South Africa atapiga magoti akamwombe msamaha. Lakini haikutimia wala haikutokea, ingawa mwanadada yule aliweza kukiri mwenyewe na kusema kwamba mwanakaka Diamond Platnumz aliwahi kumfuata na kuomba msamaha, lakini ni baada ya yeye kuondoka. Na wakati katika interview alifunguka na kuzungumza kwamba akimkosea tu ataenda kumwomba msamaha, lakini hakufanya vile, alisubiri muda umeenda, mwanadada ameshaweka maamuzi ndo akamwomba msamaha. Lakini angechukua hatua kwa kipindi kile cha kumwomba msamaha mapema, labda angemsamehe na angeendelea kuwa naye mpaka sasa hivi. Naweza kusema hakuna lenye mwanzo ambalo alikosi kuwa na mwisho. Kila ambacho kina mwanzo huwa siku zote lazima pia na mwisho kiwe nacho, na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kwa hiyo ndo hivyo, story yake na ya Zari iliisha kipindi hicho ambacho waliweza kuachana, na sasa hivi story ambayo ipo na maisha ambayo sasa hivi yapo ni Na mwanadada Tanasha Donna akizidi kumsifia mpenzi wake na kuamini kabisa kwamba ndiye chombo ambacho alikuwa anakihitaji kwa siku nyingi. Chombo hicho basi ameshakipata kutoka kule nchini Kenya. Mimi ni Ania, nao ukiniita hivyo utakuwa umetisha kinomanoma, na hii ni Bongo Touch, na kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch nitoe shout out sana kwako wewe ambaye unazidi kuifuatilia Bongo Touch kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye.